Chama cha ACT Wazalendo kimetoa siku 7 kwa jeshi la polisi nchini kuingilia kati hujuma za kuchanwa kwa bendera zao zinazofanywa na baadhi ya vyama vya siasa kwa madai kwamba kukiukwa kwa agizo hilo kutasababisha maafa kisiasa. ACT inasema miongoni mwa mambo yanayokuza demokrasia nchini ni pamoja na kutofanya kampeni za maudhi kwa vyama vingine vya siasa na kwamba kuna haja kwa serikali kulitazama hilo upya ili kusaidia kulinda amani ya nchi. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia ameandaa taarifa ifuatayo.
Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi wake mkuu Oktoba 25 mwaka huu, ambapo tayari chama tawala cha Mapinduzi CCM kimekwisha zindua kampeni zake Agosti 23, huku Chadema kikitarajiwa kuzindua kampeni zake Agosti 29, ACT Wazalendo kikitarajia kufanya hivyo Agosti 30 mwaka huu. Wakati haya yakijiri, chama cha ACT kinaona hakitendewi haki kisheria kutokana na kuibuka kwa vitendo vya hujuma dhidi yao.
Tunatoa kwa jeshi la polisi kuingilia kati jambo na vile vile saba hizo hizo kwa Chadema kujitafakari upya, kwa je, ni sahihi kwa wao wanachokifanya?
Aidha, baadhi ya wanachama waliohama kwenye vyama vingine wanatarajia kutambulishwa kwenye uzinduzi wa kampeni hizo za urais. ACT inatarajia kuzindua kampeni zake kwenye viwanja vya Zakhem jijini Dar es Salaam. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.